Umeona barua ya mtangazaji wa Majizo bana?
E bwana, barua nimeiona, lakini hapa naomba mnisikilize kwa umakini sana, mnisikilize kwa umakini. Unajua kwenye game ya mziki tunavyokuwa tunaanzisha kitu kama lebo, kila mtu ana target yake na kila mtu anaangalia soko la mziki linahitaji nini. Hii barua wameielekeza kwa Dvoice, na moja kati ya kitu ambacho anasema kwamba Dvoice afocus na mziki wa singeli tu, aache Bongo Flava. Pointi zake anasema kwamba kwenye lile tamasha Dvoice alivyoanza na Bongo Flava watu walikaa kimya, alivyoimba singeli watu wakaamsha. Tafsiri yake ni kwamba watu wanamkubali Dvoice kwenye nini? Kwenye singeli, hawamkubali kwenye Bongo Flava. Lakini amesahau kwamba tamasha lolote litakalosimamiwa na EFM linakuwa limekaa kisingeli singeli. Yaani asilimia kubwa wanaopewa kipaumbele ni watu wa nini? Wa singeli. Na mashabiki wengi watakaokuja ni watu wa singeli, kwa sababu EFM imejikita sana kwenye mziki wa singeli. Wasanii wengi wa singeli, unavyoizungumzia singeli unazungumzia EFM. Kwa hiyo hata ikifanya vipindi vyake kwamba kuna tamasha, asilimia kubwa watakao kuja ni wale mashabiki wa nini? Wa singeli. Nini point yangu? Point yangu ni kwamba kwenye hilo tamasha ambalo la singeli watu wamekuja mashabiki wa singeli, usitegemee kwamba wataamsha na kwenye mziki wa Bongo Flava. Watakupenda wewe, watakusubiri wewe kwa ajili ya mziki wako wa nini? Wa singeli. Lakini sasa kumbuka kwamba Dvoice yupo kwenye lebo ambayo ina focus na vitu vingi. Inamwangalia msanii kwamba siku ikitokea soko la mziki wa singeli umekufa, limekufa, msanii atafanya kitu gani? Hivi vitu viwili ni vitu ambavyo Boss Diamond Platnumz aliviangalia, na ndio maana akamwambia kwamba Dvoice, umekuja hapa, tumekuchukua, unaimba sana singeli, uko vizuri, lakini ujifunze na kitu cha nini? Cha ziada. Huyo huyo Dvoice unayemshauri kwamba aimbe singeli, afocus na singeli, ni Dvoice huyo huyo ambaye alienda Kenya, mziki wa Bongo Flava yani mashabiki wanaimba naye mwanzo mwisho, yani wanawimba wimbo wa Bongo Flava mwanzo mwisho. Dvoice huyo huyo unayemsema kaenda hapa Chanika tu show yake, watu wanaimba naye mwanzo mwisho, mziki huo unaosema wewe wa Bongo Flava kwamba wache. Unaanzaje kuniambia kwamba afocus na mziki wa singeli kama wewe sio chizi? Na niliwaambia kwamba hawa watangazaji wengine mnaowaita watangazaji, muwapime akili zao, sio kila kitu wanaongea wakiwa na akili timamu. Mtangazaji anakunywa kwanza pombe, anavuta kwanza nani, ndio anaenda kwenye media kutangaza. Alafu mwisho wa siku mnataka kila kitu anachokiongea tukichukulia kwa uzito. Wapimeni akili zao vizuri.